Bana, this weekend kwenye The Weekend Show tuko na matukio mbalimbali ambayo yameweza kutrend kinoma noma na kumake headline. Moja kati ya matukio makubwa ambayo tumekukusanyia this week ni pamoja na tukio la Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuruhusu bandari ya Bagamoyo kuweza kuendelezwa. Kama unakumbuka miaka ya nyuma kidogo ambapo Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikataza kabisa uendelezwaji wa bandari ya Bagamoyo na kusema kwamba kuna mikataba ambayo ni ya kinyonyaji. Lakini this week Mama Samia Suluhu Hassan amesema kwamba anaendelea na mazungumzo kwenye swala zima la kuendeleza bandari hiyo ya Bagamoyo ili kuweza kuleta maendeleo. So imezua mijadala mbalimbali ikiwemo kusema kwamba which is which, maana kiongozi aliyepita alisema kwamba bandari na mikataba ya kinyonyaji na this time around mama anakuja kutuambia kwamba bandari iweze kuendelezwa, lakini all in all wao wenyewe ndo wanafahamu ambacho maendeleo ambayo yatakwenda kupatikana au ambayo hayataenda kupatikana. So tumsikilize Mama Samia akituambia kuhusiana na mchakato huo wa bandari.
Naomba niwape taarifa njema kwamba tumeanza mazungumzo ya kufufua mradi wote ule wa Bagamoyo pamoja na Mchuchuma na Liganga. Nilishatoa maelekezo, nadhani serikali sekta husika zinaendelea na mazungumzo na wawekezaji wa Mchuchuma na Liganga kuona tatizo ni nini hasa. Serikali inaweza kujitoa mpaka wapi, mwekezaji ajitoe mpaka wapi, lakini ule mradi uende kufanya kazi. Na taarifa zilizoko duniani sasa ni kwamba chuma imepanda bei. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuharakisha na kufanya huo mradi. Bagamoyo nayo tunakwenda kuanza mazungumzo na ile taasisi ambayo ilikuja kwa mradi huo ili nao tuufungue tuende nao kwa faida ya taifa letu, lakini faida ya wawekezaji pia. Asanteni sana.
Baada ya kumsikiliza Mama Samia let's move to the next event ambayo pia ilisumbua kidogo katika wiki hii ambayo tumeimaliza ni kuhusiana na gari aina ya Cadillac Escalade ambayo msanii Diamond Platnumz ameinunua. Na Cadillac Escalade hii ni ya pili kwa msanii Diamond Platnumz baada ya ile ya kwanza kusemekana kwamba oh, is just a second hand na vitu kama hivyo, lakini wengi wamekuwa wakiiponda ile Cadillac ya mwanzo na akaona isiwe kesi, basi ngoja nivute Cadillac nyingine. Cadillac kama ambavyo kama hufahamu, basi ina approach dola za Kimarekani 75,000 na watu mbalimbali mashuhuri duniani wameonekana wakitumia Cadillac Escalade kama vile Rais wa Marekani Donald Trump na wengine wengi wasanii kama kina Drake. Lakini another situation ambayo imemake headline pia ni kuhusiana na Nandy Festival Dodoma. Nandy Festival Dodoma hapo jana ambayo ilikuwa ni tarehe 26 of course usiku, Nandy aliweza kukichafua kinoma noma, na surprising enough akaweza kupigiwa simu na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ili kuweza kumpongeza kwa show ambayo ni nzuri ambayo alikuwa akiifanya pale kwenye Nandy Festival Dodoma, na mama akasema kwamba ana wish angekuwa nao pamoja, lakini yuko Dar es Salaam kikazi kwa majukumu mengine. Of course.
Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, piga kelele! Naomba niweke loudspeaker tuongee na mama. Mama.
Ndiyo, Nandy, hali zenu?
Salama mama, wananchi wa Dodoma wanakusikia.
Haya bwana, waambie wananchi nimewakimbia kidogo na majukumu ya kikazi Dar es Salaam. Sana sana ningekuwepo hapo siku ya leo.
Tunashukuru sana mama. Mama anasema yuko kwenye majukumu Dar es Salaam, Lakini angetamani sana awe na sisi leo.
Nawaomba mfanye onyesho zuri la salama, watu wote wafurahie, mmalize salama sana.
Asante sana mama, tunakupenda sana na tunakushukuru kwa yote na tunasherehekea na msemo wetu.
Pia ilikuwa ni tukio ambalo limemake headline kubwa sana. Lakini tukiachilia mbali na hiyo, pia kwa upande wa siasa pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vimejitokeza ikiwemo rufaa ya Mheshimiwa Freeman Mbowe kuweza kukubaliwa na Mahakama Kuu kuweza kuamuru basi waweze kurudishiwa faini ambayo walilipa ya shilingi milioni 350. Of course hayo machache ambayo tumekukusanyia kwenye the weekend ambazo zime make headline this week, lakini kuna mengi mengi mengi. Tunaomba tu uweze kusubscribe ili tuweze kukudondoshea kadri muda unapozidi kwenda, na tunaweza kukupa updates mbalimbali. Hii ni Sponsor Media, mimi naitwa Sponsor Adams. Shout out to my cameraman anaitwa Hussein Mkongo. Lakini pia wewe ambaye umekuwa ukituangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho, tunashukuru sana sana sana, na usisahau kusubscribe.